Na ni katika hali nzima ya maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru. Wanafunzi mmepata nafasi hii ya kutembelewa na hadhara hii ili muweze kuelewa hata mnaposikia kwamba Mwenge wa Uhuru unapita kwetu, yani muwe mnaelewa Mwenge wa Uhuru ni nini, maana yake nini, ni kwa nini unakimbizwa, si ndio? Ndio. Ya. Nashukuru kwamba mimi niko hapa kama nilivyotambulishwa. Mimi kamanda wa kanda wa wakala wa huduma za misitu kanda hii ya kusini. Ofisi zetu makao makuu ziko wilaya ya Masasi, lakini Mtwara hii. Hawa wenzangu ambao huku kulia wote wanaishi hapa Mtwara na wanafanya kazi hapa Mtwara. Kwa hiyo ni watumishi ambao wako karibu na ninyi zaidi, ambao kila wakati wanaweza wakaangalia mazingira yenu hapa wakaona hapa wakawahamasisha kwamba muendelee kupanda miti, kwa sababu upandaji wa miti una umuhimu wake. Miti ina umuhimu wake, na tunawaelekeza hivi umuhimu wa miti. Mkishafahamu ninyi pia mnaweza mkaenda kupanda hata nyumbani kwenu, si ndio? Huwa hatupandi shuleni tu, yaani shuleni unafanya kitu ili na nyumbani ukafanya kile kile ulichokuwa unafanya shuleni, ili ukaweze pia kuwaelekeza wazazi kwamba hapa sasa hatuna kivuli hapa nyumbani, natakiwa tupande mti wa kivuli, si ndio? Hiyo miti mliopanda hapo leo inafaa kwa kivuli, lakini inafaa kwa mbao, si ndio? Mti ukikua basi utakuta mtaweza kupata mbao kwa matumizi mbalimbali ya ujenzi, ya kutengeneza vitanda, kutengeneza na vifaa vingine. Lakini pia huwa kuna miti ya matunda. Kwa hiyo ukikuta kwamba nyumbani kwako au hapa shuleni matunda hayatoshelezi, basi mnamwambia mwalimu wa mazingira, kwa sababu si elimu mtakuwa mmeshaipata, si ndio? Kwamba tunahitaji wale wataalamu ambao wanaweza kutuletea miti ya matunda. Safari hii Mwenge wa Uhuru ambao unazinduliwa hapa Mtwara umeweka kauli mbiu nzuri sana ambayo safari hii ya Mwenge wa Uhuru inasema kwamba
Tunza mazingira, tunza mazingira.
tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Umeielewa? Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji si unajua msipotunza mazingira vyanzo vya maji vyote vitakauka. Na maji ndio uhai, si ndio? Kwa hiyo kwa ustawi wa viumbe hai ambao ni pamoja na binadamu sisi, pamoja na kuinua uchumi wa taifa. Kwa hiyo kauli hii mbiu imetufanya sisi hapa tuwepo pia pamoja na hii timu ya wakimbiza mwenge waandamizi, tuweze kuwaelekeza, tuweze kuwashauri na kuwahamasisha tuseme kwamba taifa limetambua kwamba watu ni kama hawaelewi vizuri wanaposema kwamba uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaelekezana jinsi ya kupanda miti, ina maana kwamba pia watu wasikate miti ambayo ilishakuwa porini tangu kipindi hicho. Mingine ni miti ya asili tunaita, si ndio? Mnaona kuna mapori kule, kuna miti mle ndani. Bado tunahamasisha kwamba watu wasikate miti ovyo, kwa sababu ili tuweze kutunza haya mazingira. Kwa hiyo maeneo ambayo hakuna miti tupande miti kama tulivyopanda leo. Maeneo ambayo kuna miti ya asili tusikate miti ovyo. Ukataji wa miti unakuja pale ambapo kuna utaratibu maalum. Mtu anataka kukata miti, anaomba kibali, anaenda kwa kiongozi wa mtaa au wa kijiji. Anasema mimi ninahitaji mti fulani ili niweze kujengea nyumba yangu. Yule kiongozi wa kijiji ana uwezo wa kuwasiliana na afisa misitu, kwa sababu ukienda kukata bila kupewa kibali unaweza pia ukachukuliwa Hatua za kisheria, ukaonekana wewe ni mharibifu wa mazingira. Mharibifu wa mazingira anaweza pia akashtakiwa akafungwa. Kwa hiyo mzazi anatakiwa anapokata miti, nyie mtaweza kuwaambia kwamba lazima uende kwa mtendaji wa kijiji, kwa sababu yeye ndio yuko pale karibu. Mtendaji wa kijiji atawasiliana na afisa misitu yuko wilayani hapo Mtwara, alafu ndo ataruhusiwa kukata miti. Tunaelewana? Lakini kama hakuna miti kwenye maeneo yenu, basi vile vile ofisi ya misitu ipo, watawaletea miche ya miti kama mliokuwa mnapanda hapa mtapanda. Tunaelewana wanafunzi? Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, sisi kama wadau wa mazingira kwamba imeleta kauli mbiu hii ili watu wapate hamasa ya utunzaji wa mazingira, si ndio? Kwa hiyo kuna kauli moja pia ambayo sisi watu wa mazingira na watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii tunaitumia ili iwe kama kuwakumbusha. Kwa hiyo nikisema tumerithishwa, unajua nasema tumerithishwa kwa sababu nyewe mlivyozaliwa na hivi mlipofika mmekuta kuna misitu huko kwenye maeneo yenu, si ndio? Ile misitu ile wale wazazi wenu ndio wanawarithisha ninyi ili muitunze, kwa sababu nyewe mmezaliwa mmeikuta, si ndio? Kwa hiyo sio mkishakuwa mmekuwa na nguvu za kukata mti basi unatumia ile nguvu yako kuharibu ile misitu, hapana. Kwa hiyo ndio maana hiyo kauli imetoka kwenye Wizara yetu ya Maliasili na Utalii kwamba tumerithishwa, tuwarithishe. Tuwarithishe wepi? Vile vizazi vijavyo, si ndio? Yaani wale watoto wetu watakaozaliwa, watoto wenu watakaozaliwa, wajukuu wenu watakaozaliwa. Sio kwamba hao wazazi wamewarithisha nyinyi tunza miti kwa ajili ya vizazi vijavyo, si ndio jamani? Vizazi vya sasa ambao ni sisi, si ndio? Alafu na vizazi vijavyo. Kwa hiyo nikiwaambia tumerithishwa na nikiwaambia Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu kule kuna maliasili za aina mbalimbali, si ndio? Kuna misitu, kuna wanyama, kuna mambo ya kale. Nafikiri mnaona pale Mtwara Mikindani, sijui kama mlishawahi kufika hapo. Mambo yale ya kale yanatakiwa pia yatunzwe ili vizazi vijavyo wajue kwamba kulikuwa na mambo haya ambayo sasa hivi yapo, si ndio? Tusiyaharibu. Kwa hiyo nikisema maliasili na utalii, mnasema tumerithishwa, tuwarithishe. Maliasili na utalii,
Tumerithishwa, tuwarithishe.
Ehe, mnyanyue na mkono basi kidogo. Maliasili na utalii, tumerithishwa, tuwarithishe. Asanteni sana na nashukuru. Safi sana. Mheshimiwa Mkurugenzi, kiongozi wa Mwenge wa mwaka huu, TAWUTA na watumishi wote na viongozi wote, diwani kwa hapa wa halmashauri pamoja na wahifadhi mlioko hapa. Kama nilivyotambulishwa, nimeambatana na watumishi kutoka ofisi yangu. Nina msaidizi wa kamanda wa kanda ya kusini. Nyosha mkono wapungie. Asante. Alafu nina watumishi wa TFS kwa wilaya ya Mtwara hapa. Wenzake nafikiri wako pale wanaendelea kuandaa mashine. Nashukuru sana Mkurugenzi, nashukuru sana kwa nafasi hii. Nashukuru wanafunzi ambao mko hapa. Nimefurahi sana kusikia ile kauli mbiu ya shule kwamba wanu kama zote. Unajua unachokili ndio unachopata. Kwa hiyo yani ukisema mimi sijui siwezi kupata tu wala na kweli utafeli. Lakini ukisema nataka kupata wanu utapata. Ndio? Ndio. Nimefurahi leo tuko hapa. Kauli mbiu ya Mwenge kama mlivyoitaja vizuri sana ndio ambayo imetuleta hapa leo. Tukishirikiana na jumuiya hii ya TAWUTA kama walivyoeleza. Hii kauli mbiu serikali imeiweka mahususi kabisa. Na kwa vile wenzetu hao wa TAWUTA ndio hasa wanaelewa umuhimu wa kukimbiza mwenge katika nchi yetu na ambayo watawaelekeza baadaye. Serikali imesema kwamba safari hii kauli mbiu iwe masuala ya mazingira, kwa sababu mazingira ndio kila kitu. Mwijue hilo kwamba uhifadhi wa mazingira kama kauli mbiu ilivyosema kwamba tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji. Bila kutunza mazingira ina maana kwamba maji ndio uhai, si ndio?
Kuna vitu vingine vina alternative, yani unaweza ukawa na mbadala, si ndio? Lakini maji mbadala wake ni nini? Hakuna. Kwa hiyo wanafunzi tuelewe hilo la kwamba hata kule kwenye majumbani kwetu tuhakikishe kwamba miti haikatwi ovyo. Basi maeneo ambayo hakuna miti basi tupande miti kama tulio kuja nayo leo. Kuna miti aina mbalimbali ambayo mtaiona na mtajua namna ya kupanda ili mkapande na nyumbani, si ndio? Ehe, tuna miti ya mbao, tuna miti ya kivuli kama hii mingine ambayo mnayo hapa, lakini mkurugenzi amejitahidi sana, ameleta na miti ya matunda ambayo tunatamani sana mashuleni kuwe na miti ya matunda. Leo tutaipanda. Kwa hiyo tumshukuru sana mkurugenzi. Tuna kauli mbiu ambayo sisi kama maliasili tunasema tumerithishwa tuwarithishe. Naelewa?
Ndio.
Kwa sababu hii miti yote mnayoiona huku mwenyewe mmezaliwa ipo, si ndio? Hata hii mingine ambayo iko hapa. Kwa hiyo tumerithishwa na vizazi vya nyuma walipanda, si ndio? Kwa hiyo na sisi inabidi tuwarithishe wale watakao kuwa watoto wetu na wajukuu. Kwa hiyo nikisema maliasili ina maana tunasema maliasili ile miti, wanyama na kila kitu tuwarithisha na wengine. Mtasema tumerithishwa, tuwarithishe. Maliasili
tumerithishwa, tuwarithishe.
Asante sana. Sabodo
watu kama zote.
Asante.